Tanasha Donna tunafahamu kwamba yuko kule nchini Kenya na ameondoka na mwanae Nasib Junior, lakini aliondoka akaahidi kwamba kuna mengi sana ambayo atatarajia kuyatoa hivi karibuni kwa ajili ya mashabiki zake. Na kama hiyo haitoshi, alieleza vile vile kwamba ataelezea historia yake kupitia kazi zake mpya ambazo zitatoka hivi karibuni. Sasa ameweka video ambayo inaonyesha tu mazingira ya studio kwenye akaunti yake ya Instagram, hii akimaanisha kwamba yupo kwenye maandalizi ya kazi zake mpya. Alafu akaandika "We are just getting started", kwa maana kwamba ndo kwanza tunaanza. Of course, baada ya kuweka hiyo post kumekuwa kuna reaction kubwa sana ukizingatia situation ambayo inasemekana ipo kati yake na Diamond. Kwa mfano, kuna shabiki alikuja tu hapa ku comment kwa kuandika kwamba usitoe breakup song, akimaanisha kwamba Tanasha asitoe wimbo wowote ule ambao unahusisha masuala ya kuachana. Alafu shabiki ameweka vimoji fulani vya kama analia hivi, kwa maana ya kwamba hataki kusikia masuala haya ya kwamba Tanasha ameachana na Diamond. Tanasha akaja akamjibu never, alafu akaweka na emoji ya kucheka akimaanisha kwamba kamwe hawezi kutoa hiyo breakup song. So utakumbuka kwamba achilia haya yanayoendelea mtandaoni, Esma amefanyiwa interview na kituo cha Wasafi, ameelezea hayo kwamba kweli Tanasha kamunfollow, na kama hiyo haitoshi Tanasha kamblock kabisa na hajaelewa sababu ni nini. Unaona, ila yeye hawezi kuingilia masuala yake na Diamond kwa sababu anafahamu wale ni wazazi na itabaki kuwa kama heshima hiyo bado ipo. Na kama hiyo haitoshi, Tanasha mwenyewe kamunfollow Diamond, kaunfollow wanafamilia wa Diamond kwa maana ya Queen Darleen, Mama Diamond mwenyewe pamoja na wengine wote. Plus kumblock Esma, unaona kabisa kwamba hakuna ushwari, hakuna amani kati yake na familia ya Diamond. Sasa Diamond naye ametangaza by the way kuzungumza na waandishi wiki hii. Of course itakuwa ni siku ya Jumatano, ambapo ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram tangazo linalosomeka kwamba kila mtu ana story yake, unataka kujua ya kwangu? Alafu kwenye caption akaandika kwamba kesho panapo majaliwa nitakuwa nazungumza na ndugu zangu waandishi pale Serena Hoteli muda wa saa 4 asubuhi, tafadhali usikose kufuatilia. Mama Dangote akaja akaweka vimoji fulani hivi kama kuonesha ameona kilichopostiwa na yuko ready kusikia nini kinazungumzwa kesho. Lakini Bahati, msanii kutoka nchini Kenya, akaja akacomment akaandika bro, naomba isiwe hivyo. So Bahati nadhani anaongea kwa sababu anafahamu Diamond alikuwa kama shemeji, ukiachilia mbali muziki alikuwa ni kama shemeji kwa sababu tu yuko na Tanasha. Hatuwezi kusema alikuwa bado shemeji kwa sababu hajatoka official statement kwamba wameachana au vipi bwana? Na anasema kwamba anaomba isiwe hivyo. So nadhani hii isiwe hivyo, anataka pengine zisije zikatoka story za mahusiano yake ama kuachana kwake yeye na Tanasha. Nadhani ndio kitu ambacho Bahati anakimaanisha hapa.
Yes, kumekuwa na vitu vingi sana yani kuanzia juzi mtandao umekuwa ni busy kweli kweli, yani watu wanazungumza kuhusu Tanasha, kuhusu Diamond, familia ya Mondi na vitu kama hivyo. Na kama ulivyosema Chris hapa, Tanasha kati anaondoka kwenda Kenya alisema anakwenda kutengeneza ngoma, si ndio? Ambayo ngoma hiyo ndani yake anazungumzia ngoma nyingi, lakini katika ngoma hizo kuna ngoma ambayo atazungumza kuhusu maisha yake ambayo pengine yamepitia, lakini pia atamzungumza mwanamke humo ndani. So tumeona amepost hiyo, yuko studio, pengine ndio maandalizi au ndio jikoni akipika hiyo nyimbo. Lakini ukiacha pia kuandaa hizo ngoma, tumeona Tanasha amekuwa sio mara ya kwanza kuwa studio, yani mtu ambaye muda mwingi anatumia kufanya kazi. Kwa hiyo bado ile hamasa kufanya kazi bado ipo nyumbani Kenya, lakini pia anaandaa kitu kama hicho. Na umegusia issue ya leo Esma alivyozungumza kwamba amekula block, umeona, na Tanasha. Kwa hiyo unapata picha ni wifi yake na ni kama familia sasa hivi, wana mtoto, mpaka mtu anaamua kukublock ni kwamba hataki kuona taarifa zako, unapost chochote kile, yani hapendi kuona chochote kuhusu wewe. Kwa hiyo tunapata picha kabisa kuna vingi ambavyo vinaendelea, lakini pia hata ambacho amekiandika Diamond kwamba hiyo kesho anakwenda kuelezea story yake na akaambia watu wasikose. Kwa hiyo masuala yamekuwa ni mengi sana kwamba Chibu ana story gani ambayo angependa kuzungumza na watu, na tunaona kipindi hiki ndio taarifa ni nyingi sana mtandaoni kwamba wameachana, hawako sawa, sijui nini, umeona. Kwa hiyo na hiki ambacho amekiposti Chibu, watu wanajiuliza ni story gani, vinahusiana na mahusiano yake au ni issue gani? Kwa hiyo imekuwa ni wiki ambayo ina vitu vingi sana ikihusishwa na taarifa hizi za kuachana kwa Tanasha, lakini pia na Diamond. Kingine pia ni issue ya Mama Dangote kwamba amekuwa akihusishwa kwamba yeye ndio mtu ambaye pengine amekuwa ni sababu ya msingi hawa ya wanaye kuachana, yani Tanasha na Diamond. Akiposti picha, ukipitia maoni ya watu pale, wengi wamekuwa wakimshambulia kwamba yeye amehusika sijui nini. Kwa hiyo imekuwa ni varangati yani, vurugu yani huku na huku yani.
By the way, utakumbuka hizi story hazijaanza leo, zilianza kipindi kile ambapo tumetoka Kigoma tu tumerudi, zikaja zikajulikana kwamba pengine kuna utofauti kati ya Mama Diamond na Tanasha. Hiyo ikapita, huo upepo ulipita tu, lakini ikaja tena hivi karibuni walikuwepo kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha Kenya, Diamond alivyoshindwa kuhudhuria, wengi wakasema mengi yalizungumzwa, na kuna baadhi ya vituo nchini Kenya vilizungumza kwamba pengine Diamond amefumaniwa na mwanamke Kenya, ndio ikawa sababu ya yeye kumaindiana ama kukasirikiana na Tanasha akarudi Tanzania. Unaona, zikaendelea tena, imekuja kufumuka mambo mengine, lakini kwa sasa hivi ilipofika tunasema ni worse, kwa sababu mpaka Tanasha kufika sehemu ya kujitenga na wanafamilia wa baba mzazi wa mtoto wake, unaona kabisa kwamba hakuna usalama, mambo hayako sawa, au sio? Kumblock mtu kuondoka Tanzania, alafu unaondoka ukiandika jumbe ambazo unataka kuwaaminisha watu kwamba sehemu uliyokuwa sio sehemu sahihi, ilikuwa kama hell, yani kama kuzimu fulani hivi, unapitia mateso makubwa magumu. Alafu ukiacha hivyo quotes ambazo anaandika kwenye account yake ya Instagram, na juzi by the way aliweka wimbo wa Roddy Ricch ambao unaitwa nini, unaitwa The Box. Umeona kuna line inasema kwamba I will never sell my soul, kwa maana kwamba siwezi kuuza nafsi yangu. Ni mtu ambaye unaona kabisa amekuwa ana pengine kuna vingi vinavyomsumbua kwenye kichwa chake vinahusu mahusiano yake, hajataka kwenda straight kufungua, amekuwa akiviandika kwa mafumbo mafumbo. Na nilichokigundua kwa Tanasha ni mtu ambaye pengine roho yake nyepesi sana, hana uwezo labda wa kuhandle vitu vya kwake binafsi. Though kuna kipindi alisema kwamba hapendi kuweka masuala yake mtandaoni na nini, lakini kama binadamu naelewa maumivu kama ni kweli anayapata, anashindwa kuyavumilia. That's why anajaribu kutafuta relief ama kutafuta pumziko la nafsi ama pumziko la moyo wake kwa kuandika huku mtandaoni. Pengine watu wakiona, wakielewa anachokipitia, anachokiexperience, labda itamsaidia. And of course hiyo tumeshuhudia kama Lady Jaydee alishaandika siku moja Twitter akasema kwamba anatamani kujiua na nini, vitu kama hivyo, na ilimsaidia kwa sababu maoni ya watu wengi ambao walikuwa wanampa moyo, bwana imekuwaje, kwa nini unafikia maamuzi kama hayo, still kuna watu wanakupenda wanakuhitaji, kidogo vikampa moyo na matumaini ya kuendelea kupambana na kuendelea na maisha yake. So the same as Tanasha ambaye tunaona sasa hivi anayoyapitia kwa mujibu anayoyaandika, amesema kwamba wanawake wananyanyaswa sana, na amemtaja mtu ambaye mwenye tabia za kinarcissist na yeye narcissist person na nini, mtu ambaye anajijali yeye mwenyewe, hajali wengine na nini, plus matukio ambayo ameshawapiga wanafamilia ya Diamond, obviously kwamba kuna vingi ambavyo anavyo kwenye moyo wake, na kama mwenyewe alivyosema anaenda Kenya kuandaa kazi zake na atazungumza story yake kwenye nyimbo zake. Hopefully tutavisikia vingi, lakini amesema kwamba hawezi kutoa break up song ama wimbo ambao unazungumza masuala ya kuachana. Nadhani shabiki amejibiwa sahihi, kwa sababu alichokiandika Tanasha alisema kwamba nitaelezea historia yangu. Kuelezea historia ina maana ataeleza magumu ambayo ameyapitia kwenye mahusiano, kama aliteswa, alinyanyaswa, alifanywaje, alipigwa ama alifanya nini, tutavijua hivyo. Lakini anaweza kayaongea hayo asiweke hitimisho la kwamba tumeachana, au sio? Inawezekana hiyo, au sio? So unaweza ukaitafsiri comment yake kwa namna engo tofauti tofauti, lakini kwa haraka haraka mimi ukiniuliza naiona katika engo hiyo ya kwamba pengine atayazungumza haya ambayo ameyapitia, kwa sababu alisema ataandika, atazungumza historia yake. So haitakuwa masuala pengine tumeachana na nini, no. Atasema bwana, pengine nimefanya 1 2 3, nilifanyiwa hivi na hivi na vile, na mwisho wa siku ndio hivyo amefikia hapa ambapo ameamua kufikia. Na nilizungumza ile siku kuhusiana na yeye kuhama, kuanza kufanya kazi kwenye studios zingine. Hii inafanya watu waendelee kuquestion vitu vingi, kuona kwamba wamefika kwenye pointi ambayo sasa hata urafiki nao unataka kufutika, kwa sababu kuna level ya familia, kuna level ya urafiki na kuna level ya watu wa kawaida. So wanakoelekea ni huko, kwa haya maisha ambayo Tanasha anataka kutuaminisha kupitia huku social media.
Yeah, ni kweli. Na kuhusu nyimbo ambacho anakizungumza Tanasha ni kwamba anatamani kuzungumza na watu, umeona, kuelezea hisia zake labda katika maisha yake, hasa kimlenga mwanamke. So nahisi kuna vitu vingi sana ambavyo anavyo moyoni, yaani kuna mengi ambayo pengine huko nyuma alikuwa akiyapitia, sasa anaona mzigo umekuwa ni mkubwa, ni haja au ni wakati wa kuzungumza na watu. Unajua kama unapitia maisha fulani au shida fulani, unapozungumza na watu ni kama vile unatua mzigo. Kwa hiyo nadhani anataka kutumia sanaa sasa ya muziki, na ni poa, unajua, ili kuzungumza na jamii kwamba nini ambacho pengine yeye amepitia, lakini pia na kuwazungumza watu, kuwazungumzia wanawake wengine ambao wanapitia katika changamoto nyingi. Kwa hiyo imekuwa ni issue kama hiyo, na nadhani watu wengi wana hamu ya kusikia sasa nini ambacho Tanasha atazungumza katika nyimbo hiyo. Yaani imekuwa ni kwamba wana njaa ya kujua nini ambacho pengine Tanasha atazungumza na watu.
Watu wana njaa.
Yeah.
Sawa, wewe una mtazamo gani? Labda unakitegemea nini ambacho Diamond atakiongea, lakini Tanasha naye kusema atazungumza historia yake kupitia kazi zake ama kupitia muziki wake. Hili limekaaje kwa upande wako? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi.